Naam, ni siku nyingine, wakati mwingine, muda murwa kabisa kwa wale ambao tayari wamekwisha kufuturu, wakiwa sasa wanaangaza kwenye televisheni kuangalia nini kimejiri leo ndani ya Wednesday Night Live. Na leo hii tunaenda katika eneo jingine. Tumekuwa tukizungumzia maendeleo ya michezo. Wiki iliyopita tulikuwa na kaimu mkurugenzi wa michezo Bwana Ali Mayai Tembele akizungumzia umuhimu wa maendeleo ya michezo, upatikanaji wa viwanja, lakini na ukuzaji wa wachezaji kuanzia umri mdogo. Wiki hii basi tumepata fursa ya kuwa na mmoja wa watu au mmoja ya timu au kikundi ambacho kinaendeleza soka au michezo kwa vijana. Hawa ni Sportslink Academy ambao wako hapa nchini Tanzania. Wana historia kubwa, lakini nikikwambia tu kikubwa zaidi ambacho kimenipa mvuto na mshangao mpaka kuwaita hapa ni mahusiano yao na timu kubwa ya Premier League nchini Uingereza, Wolverhampton. Wamewezaje? Nini kimewafanya wawe na mashirikiano hayo? Ninaye manager wa Sportslink Academy Bwana Hadji Degigo. Karibu sana.
Asante sana, asante sana, safi sana sir.
Mambo vipi? Haji, ni muda mrefu.
Naam, kabisa. Yeah.
Muda mrefu mmepita kwenye milima na mabonde, lakini leo hii na mimi nataka niwe mmoja wa watu ambao wanataka kufahamu mahusiano ambayo mmekuja mpaka kufikia kuweza kuwa pamoja na Wolverhampton.
Mm. Ndio.
Sasa kabla sijaanza kumega iko chakula,
Mm.
Sportslink Academy mmeianzisha vipi?
Ndio.
Wazo mmetoka wapi?
Mm. Hapo mwanzoni kabisa idea ilikuwa ni kwa sababu kampuni mama ni Sportslink Management Group Limited, yeah.
Okay.
Kwa lengo ilikuwa ni kumanage wachezaji na tulikuwa na wachezaji ya kipindi hicho, na kabla hata hatujawa officially ambao ni 2019 kama kampuni ya management, mwanzo kwa tunafanya ile kusaidiana, unajua kibongo bongo tu ile kusaidiana bana, mimi Patrick nakujua na kijana wangu bana, nishikilie nini kwa sababu unajua na watu wawili watatu. Lakini sasa ukiamua kufanya hivyo na usipopata matunda yake in terms financially, kifedha, labda mchezaji kakutoroka hajakulipa, usilaumu kwa sababu ulifanya charity, ulifanya msaada, si ndio?
Yeah. Ndio.
Sadaka, umeona eh? Lakini kama kweli ulikuwa unatarajia yule mchezaji kwamba huyu mimi nitamkuza, nitamlea ama nitammanage na mwisho siku bana mimi nipate hela yangu, but then kuna haja ya kuwa officially kujisajili TFF, kupata vibali, na mchezaji unasaini naye ile document atajua kabisa huyu ni manager wangu na mimi kuna asilimia nikipata na yeye apate, umeona.
Ndio.
Kwa mwanzo tulikuwa tumeanza hivyo ile tu ya kusaidia na nini, hatukuwa na ile lengo kubwa hasa kusema kwamba to make it official, yeah. Na sijui kama unakumbuka mpaka tukatokea kwamba tukajenga uwanja Mwananyamala.
Oh.
Ndio.
Oh, ule uwanja nakumbuka wakati kabla sijahamia hapa.
Hiyo ilikuwa nani sisi. Ndio.
Yeah.
Ndio. Yeah. So uwanja ulikuwa unatumika na baadhi ya ligi pale na ule uwanja ulisaidia sana kukusanya vijana karibu pale, na wengi ndio tuanza kumanejia kutokea pale kwa sababu wengi wakija kucheza zile ligi tunaona wako pale na nini. Umeona, lakini sasa changamoto zikawa nyingi, especially pia na huo uwanja ikawa tabu nao, tukaja tukafukuzwaga pale, tukashindwa kuelewana, umeona. Lakini sasa baadaye tukaona tukiendelea hivi tutaendelea kujiumiza, umeona, lazima tuweke mambo kitaalamu. Na tunaweza tukalaumu kila mtu, lakini mwisho siku na sisi pia tulikosea mambo kuifanya tu vile kimsaada msaada na kutokuweka official.
Ndio.
Kwa baada hapo 2019 tukasema officially let's tuanzishe hili jambo, tukaenda tukaisajili kampuni, umeona, tukasajili TFF kama management, umeona, tukawa na wakala pale inafahamika, umeona. Baada hapo sasa tukafanya ile scouting yetu kukusanya vijana wa kuanzia miaka 17, 8 hadi 20 pale. Kwa wale tukakusanya, tukawa tunakaa nao kambini. Kambi ilikuwa Kunduchi kule Bahari Beach.
Okay.
Yeah. Kwa Bahari Beach pale ndio nakaa, na walikuwa na kocha wao wanafundishwa, wanalala pale pale, chakula, walikuwa na gym yao, na not only tumejenga facility kwa sababu ya kuwaweka vijana pale, yeah.
Yaani mlikuwa mmejenga eneo. Okay.
Na not only that, kwa sababu pia mpira tundu lake la kutoboa ni dogo sana. So hiyo tulilijua. Na tukisema kwamba hawa wachezaji ambao 18, 19, 20 tulikuwa nao pale kambini, tukisema wote hawa wategemee mpira, kiukweli pia tutakuwa tunawadhulumu. Kwa hiyo pia tulikuwa tunafundisha elimu zingine.
Okay.
Kwa elimu ya biashara, umeona, social studies, ushafahamu lugha, kwa sababu kwa tunatarajia waende sehemu mbalimbali. Na tuliweza kupeleka vijana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tukitaka akienda kule ule ulimbukeni asiwe nao.
Okay.
Ama ile homesickness, mtu anakumbuka nyumbani hawezi kuperform, hatukutaka hiyo swala. Kwa hiyo vitu vingi pale kwenye kambi tuliweka katika level fulani hivi i match standard za wenzetu. Umeona, kwa anapata zile elimu. Mimi mwenyewe personally nilikuwa nafundisha Masuala ya sheria na mkataba, kwa sababu na background ya sheria, pia na background ya psychology, kwa pia nilikuwa nakaa na kuongea nao jinsi gani matatizo haya ya kibinadamu na nini, mentally kuweka ready na kufanya hivyo vitu vyote, umeona.
Okay.
Na jambo likaenda vizuri sana, lakini pia shida inakuja tena, changamoto ilikuwa tunaipitia ni mchezaji umemscout, umscout, nimekupata wewe Patrick bana, mimi nimekuelewa, mchezaji mzuri, sina hisi kwa mchezo unavyocheza wewe, sitaweza kukusaidia, tukakaa na sisi hapa na malengo tukutoe tukupeleke nchi za nje ukacheze mpira au ligi yetu hapa nini, umeona. Na kwa sababu kijana yuko desperate, ana hamu kupata fursa, anakubali, lakini kumbe kijana ana mikataba na watu wengine kama 7. Umeona, na system yetu ilivyo, hakuna jinsi yeye kutambua huyu mchezaji ana mikataba na watu wengine.
Mikataba. Yeah.
Kwa hiyo unategemea ukweli wake, ushafahamu, umeona.
Na wazazi wake watu ambao wanamsimamia.
Na wazazi wake wakwambia bwana, kweli hatuna mtu anatusaidia. Umeona. Kwa hiyo kuta baadhi ya wale wachezaji wa aina hiyo tuliwachukua wengi wa aina hiyo, kwa hiyo tukakaa nao pale. Kwa hiyo nakumbuka mara mwisho kabisa ni mchezaji ambaye kwa tunajaribu kumpeleka Belarus.
Okay. Yeah.
Huyu ni mchezaji ambaye tayari alikuwa wala sio trials. Na sisi katika lengo ambalo tulikuwa tunajaribu kuhakikisha si kuforce trials, ni kuforce tayari wachezaji waingie katika hizi timu, umeona? Kwa sababu mambo ya trials unatoa gharama nyingi, anaenda majaribio anarudi na kukosti wewe, umeona? Lakini kuweza kuhakikisha kwamba anapata hii mikataba moja kwa moja ni rahisi. Kwa huyu hakuwa hata aina ya kwa trial. Huyu alikuwa anaenda kabisa kuingia katika timu kucheza Belarus daraja la kwanza, kila kitu na maagent shakubaliana mshahara na nini. Only kufika siku kufika, kijana anakuambia bwana, mimi siwezi kwenda kwa sababu kuna watu wengine wananisimamia. Kama vipi hiyo deal yote wape watu wangu, baada hapo sisi tuendelee nao. Na hapo ushakata ticket Patrick, kule ushatoa insurance. Na hiyo mambo ya mpira, si mimi nakujua direct kwenye klabu.
Yeah.
Mimi nakujua wewe Patrick, Patrick anamjua mtu mwingine, mtu mwingine anamjua scout huyu, scout huyu, mpaka mkubwa wa timu.
Mpaka mkuu wa timu.
Kwa hiyo mimi nikivunja trust na kudharaulisha wewe, unaonekana Mswahili.
Yeah.
Na yeye bosi wako kwa juu unamfanyisha aonekane Mswahili.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ile image ilikuwa ilitu damage sana. As a management company ilitu damage vibaya mno. Na nakumbuka kijana alikuwa anaenda, position yake ni striker. Anaenda on the process, jamaa alivyotuelewa, kwa sababu si mambo yetu tunataka mambo yaende kitaalamu. Transparency, hakuna kuficha ficha, si udanganyifu wewe sijui unataka hichi na hichi na sisi tunaenda hivyo hivyo ili tuendane sambamba, sio?
Yeah.
Kwa hiyo avoelewa ule utaratibu wetu na jinsi tunavyofanya vitu professionally. Kabla hata mtoto hajaambiwa kuhusu kuondoka na nini, tayari ananiambia nitafutie beki namba 3 na namba 4.
Wow.
Kwa sababu tayari kuna ule uaminifu.
Waliona uaminifu ya.
Mpata umeshasema hichi na hichi na kweli umetekeleza. Najua wazungu walivyo, wanakupima uone tutajaa. Kweli sisi tukafanya vile unavyotaka, mtu anakwambia basi nitafute namba 3 namba 4. So na 4 akishakuja huyu tu 3 na 4 tuanze kutafuta. Umeona akishanipa vigezo hivi na hivi na hivi, tafuta tuone tunafanyaje. Lakini baada hiyo deal kuondoka, nimeblokiwa Patrick.
Ikaharibu kila kitu.
Karibu ya kitu. Nimeblokiwa safu. Umeona?
I say.
Kwa hiyo ni fursa ya watu wengine huko, vijana wangapi au huyu angeenda, vijana wangapi wangezidi kwenda.
Yeah.
Umeona, kwa sababu mpira ni issue ya trust, transparency. Ukiweza kukamilisha dili, anaona kweli mtu timamu, kesho kesho kutwa anakutafuta upeleke wengine. So hiyo channel ikafa hivyo.
Yote ikafa.
Na sisi tukagundua kwamba tukisema tuendelee hivi, shughuli tunayo. Umeona, tunaona hatutafika mbali.
Kuna sehemu hapa nimeona, na kwa faida ya watazamaji pia tunaweza tukaangalia mlivyotengeneza ile hostel.
Ndio.
Nikiangalia kwa kawaida, nimeangalia hostel nyingi sana kwa ajili ya vijana wa academy, lakini jengo lilivyojengwa, facility ambazo zipo kule hazifanani kabisa na zilizopo hapa.
Ndio.
Yaani zina mlengo ambao ukienda labda kwenye facility za wenzetu nje tu unaweza ukakuta vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa nini mliamua kwanza kuwa na jengo kama lile katika kiwango cha gharama vile?
Na hiyo ni ilikuwa sehemu ya mikakati. Kama nilivyosema mwanzo, hatukutaka sisi hii ni lounge yao, hii ni lounge yao, hii ni sehemu ya parking na nje, lakini kama nilivyosema mwanzo, lengo ni kwamba hawa watoto wakienda kule asiende kama malimbukeni.
Hii ni nini? Lounge.
Unaenda kule unashangaa gym ya watu. Ushafahamu? Unashangaa mashine inapita,
Unakuwa mgeni.
unakuwa mgeni na vitu vingi.
Hii ni sehemu ya chakula.
Ya semewa chakula, baada ilikuwa nadhani hapo kwa baada ya mazoezi.
Mesa. Okay.
Yeah.
Hao ni wale ambao ndio wa kwanza 17.
Wa kwanza tulikuwa nao wale 17 na 18 tulikuwa nao mwanzoni.
Okay.
Tulikuwa nao kambini, tulikuwa ni hawa.
Ndio.
Na kama nilivyosema mwanzo, lengo lilikuwa haswa na hivi ndio vitanda nao, kila kichumba ni self contained, watu wanne kila chumba, na chumba ina choo chake na bafu lake hapo hapo.
Kwa hiyo watu wanne kila chumba.
Mpata, na hatukutaka na ndio haina bafu kama unavyoona, na sisi hatukutaka ile kwamba mtu aenda kule ushamba unamsumbua ama anaenda kule anakuwa homesick, avizoee mapema, kwa sababu sisi lengo haswa akifika kule yeye ni mpira tu.
Hii ni vitu vyote havizoee.
Umeona vile vitu ashazoea, na najua sisi binadamu Tunapenda kujajiana.
Yeah.
Umeona, akija pale mshamba mshamba, unashangaa mtu anakudharau bure tu kwa sababu anakuona mshamba mshamba. Ushafahamu mpaka uje ucatch up tayari kwa mambo anakupita. Umeona, lakini sisi tunataka mtu akifika pale ana impact moja kwa moja. Sio mtu anaweza kueleza kwamba treadmill unawasha hivi au heater ya maji jacuzzi liko vile, ushafahamu eh?
Hey, si unawashia hapana?
Washia pale ama anaambia saizi itabidi twende darasani tufundishe mpira, unashangaa mtoto anashangaa, hey, darasani kufundisha mpira. Lakini sasa hivi vyote sisi tujitahidi mapema tuweze kuviweka ili akiingia akaenda nchi za watu, na sisi target yetu haswa ilikuwa pia kutoa watoto waende nje ya nchi, kwa sababu kama taifa tuna benefit tukiwa na watu wengi wenye experience waenda nje ya nchi, wakija wakiitwa timu ya taifa kama hivyo inatufaa zaidi wana kuliko kusema kwamba tujifungia hapa hapa.
Wakati yeah.
Ni kama gold, ukiwa nayo ni chumbani haikusaidii chochote.
Mimi ninavyofahamu kwa ukanda wa Afrika Mashariki wanasema ni word of mouth huwa inatembea zaidi.
Ndio.
Wakati nyie mmeanzisha hivi na uhakika kabisa Afrika Mashariki ilitembea, hamkupata mkusanyiko au wachezaji wengine ambao waliletwa kutoka maeneo mengine ya Afrika Mashariki hapa?
Ndio. Ndio, nalistajabisha zaidi na tulishangaa sana kwa sababu lengo ni sisi hasa ni kujikomboa kama Tanzania, lakini cha ajabu zaidi kwenye kambi yetu kulikuwa kuna Kenya, Wasomali, umeona, ambao walikuwa wanaulizia sana ni Rwandese.
Yeah. Okay.
Cha ajabu zaidi wa Rwanda walikuwa wana hamasa kubwa. Rwanda na Kenya wanajua, Rwanda na Kenya walikuwa simu zao zikatiki.
Wanajua zaidi kuliko hata watu walioko hapa.
Umeona, na mtu nakumbuka mzazi wa mwisho kabla tujafunga ilikuwa kwamba yeye hataki kujua nini ama nini, changamoto ni nini, yeye anataka kuja. Hiyo changamoto tutaidiscuss huko huko tukifika Dar es Salaam ndio tuambia shule ziko wapi, na watu walikuwa very willing. Unaona, lakini kidogo wa Tanzania kulikuwa kuna uzito, lakini wazazi wengi wa Kenya walikuwa sana wana hamasa kuleta watoto wao.
Sasa hapa ugumu uko wapi? Nianzie hapo kabla hatujaenda kwenye watoto hao wa miaka 13.
Ndio.
Ugumu kwa Watanzania au wamiliki, wanaitwa wamiliki. Najua kuna vitu vingi vimeondolewa sasa hivi, hasa umiliki wa mchezaji akiwa katika umri mdogo, chini ya miaka 17.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa kweli mtu kuwa tayari ana meneja wake na nini, hapana.
Bado inaruhusiwa, ndio.
Academy inaruhusiwa. Sasa ugumu uko wapi? Tanzania kuna talent nyingi sana na wengi ukiwaangalia unaweza ukasema wamepitia academy wakati bado hata hawajapita kwenye academy.
Bado. Hii ni kweli.
Sasa ugumu unakuwa wapi? Tunaona hivyo viwango na kila mtu anazungumza mkoani kwangu hapa kuna mchezaji, mkoani kwangu hapa kuna mchezaji, hivyo.
Na ni kila kitu ni akili. Umepata. Wewe chukulia Patrick, nakupa mfano mzuri tu. COVID, tulijua kabisa COVID ukifanya hivi na hivi utaumwa, unaweza kufa.
Yeah.
Lakini bado watu wakajihatarisha, yeah. Lakini labda COVID tusichukulie hivyo COVID. Basi ukimwi ambao kweli iliua watu, wacha COVID, ambao COVID, achana na COVID ambayo ina siasa siasa.
Na inaendelea ingawa watu wamepata dawa zake.
Hii ukimwi ambao unajua kabisa hivi na hivi, ukihangaika hivi na hivi utapata ukimwi.
Yeah. Yeah.
Lakini bado ilibidi kampeni hiyo kubwa mpaka ifundishwe mashuleni na sekondari na primary school. Unachukua kitabu cha science kuna whole topic HIV and AIDS. Umeona? Kwa hiyo ni ile kuelimisha jamii umuhimu wa mpira na jinsi gani mpira una mafanikio makubwa, na wengi tunadhani mpira ni mchezaji. Ndio basi tukasema kwamba as a management company ni kumwandaa mchezaji kwamba kuwa versatile, kwamba kote kote akishindwa kuwa mchezaji anaweza akarudi kuwa kama kocha, anaweza kuwa kama manager wa wachezaji, umeona, anaweza kuwa akamaliza elimu yake baadaye aka business investor kwenye nani, umeona, siku kesho kutwa unamkuta yuko benki kwa sababu amepitia katika ile mitaala ya academy, anaelewa umuhimu wa kuinvest back in football, umeona. Na changamoto kubwa ni kwamba Tanzania tunapenda mpira na hii ni advantage kubwa, na itatuuma roho sisi kwamba huo upepo upite afu hatuja capitalize, hatuja take advantage, itatumaliza kama nation, kama taifa, yeah. Kwa hiyo kwa sababu tayari watu wanaopenda mpira ni wengi, lakini wadau wetu hawana tija. Ni watu ambao kwa vijiweni tunaongelea kuhusu Alkasusi, Simba na Yanga, sio na nini, timu ya taifa jana imezingua, sio nini.
Yeah.
Lakini kumbuka nchi zingine zinazoendelea, mchezaji tayari ana membership na amelipia. Mchezaji anaenda kula stadium. Sio kwamba nyumbani hakuna chakula, anakula stadium. Mchezaji yeye mwenyewe bila kushurutishwa anaona umuhimu wa kununua jezi ya timu yake. Aende kutafuta za Kariakoo, sio jezi ukifanya hivi kama unaona za copy, unaona hadi upande wa pili.
Zile za kopi zile.
Unafahamu? Anaona kuna haja ya kununua nani original kwa bei kubwa.
Tena kwa bei kubwa.
Kwa sababu gani? Anajua ni mchango wake katika kuendeleza klabu yake. Kwa sababu klabu ikiwa kubwa, watoto kwa ile jamii inazidi kupata fursa. Unapata, naona tutasupportiana kwa hiyo. Kwa hiyo sisi kidogo katika hiyo sekta hatujaizingatia haswa, na tunaseleka tu kwa sababu tayari watu wanapenda mpira. Lakini nchi zingine wanafanya mikakati kuforce watu wapende mpira, na unajua jinsi gani ni ngumu kufosisha watu kupenda mpira. Sisi tayari tushapata hiyo. Umeona? Kwa hiyo changamoto inakuja kwamba ni kuongeza campaign kuonesha watu kwamba mpira una faida kubwa zaidi, sio tu kwenye kucheza kama mchezaji, kwa sababu Watu kwa uwanjani, that's the list of football process.
Yeah.
Kuna watu walioandaa tamasha, uwanja, kwenye klabu, kwenye nini, kuna uthamini, kuna vitu vingi kwenye mpira ambayo taifa inaweza vijana wakafaidika. Kwa hiyo tukiweza kuweka in that sense, nadhani changamoto zile zitapungua.
Nyie mmefanya kuna mambo mengi ambayo nimeyasoma.
Ndio.
Nadhani utashtuka hapo baadaye. Kuna vitu vingi sana huwa nafanya study yangu kabla ya kufanya interview.
Ndio.
Lakini kabla sijafika huko, kuna taasisi umezungumza mahusiano, uwezo kuwa na academy ya mahusiano na shirikisho, lakini pia kuna vitu kama baraza ya michezo, I mean National Sports Council, ambao unajua pia mshakutana na kaimu mkurugenzi na vitu kama hivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Ushirikishwaji wa hii mihimili kwa wewe unavyoona, ambaye nyinyi ni watu ambao mko katika tasnia hii ya masuala ya Sports Academy na mna link maeneo tofauti tofauti,
Ndio.
hii mihimili inatakiwa ifanye nini?
Cha kwanza ni kusupport especially watu kama sisi private sectors, yeah. Kuhamasisha kwa sababu wengi kama sisi wenyewe, nikwambie tu kweli, imefika mara nyingi sana tulikuwa tuna hamu ya kukata tamaa. Hauoni hata mbele, huoni future tena, unakereka kwa sababu unafanya kwa mapenzi ya taifa, alafu unaona kwamba ile support ni ndogo, unasema sasa mimi si bora nishirikie shughuli zangu hizi hela za kampuni tukafanya vitu vingine ukajifaidisha wewe mwenyewe, umeona? Kwa hiyo cha kwanza ni hiyo support, kwa acknowledge hawa watu ambao wanajitahidi, umeona? Na shida ya support wengi ukisema nadhani fedha. Changamoto kubwa Patrick, sikutegemea, kwa sababu mimi maisha yangu nyingi sana nimeishi Kenya, yeah?
Yeah.
Kuanzia shule mpaka namaliza university. Kwa hiyo knowing kwamba Tanzania ni nchi kubwa na nini, kwa hiyo sikutegemea land ni shida yetu, sikutegemea kwamba kuwa na kiwanja ni shida yetu.
Shida kubwa.
Sikutegemea kabisa, umeona. Lakini it took us miezi 6 kutafuta kiwanja cha kuchezea mpira. Na siongelee kiwanja eti standard eti quality, kiwanja tu open space tu ipatikane kwamba hapa hii inatosha 11 aside. Tukafanya shughuli zetu. Waweza mimi Patrick, ilikuwa ngumu sana. Na hizo vichache ambavyo vilikuwa available, kama nilivyokuambia mwanzo, tulijenga kiwanja, lakini changamoto vita tuliopigwa ni kasi sisi ndo maadui.
Yeah.
Wakati kwa lengo tu jamii nzima ifaidike.
Ifanye kazi.
Umeona? Kwa hiyo tukianza na hiyo support kama hivyo, kama issue ya viwanja, umeona kuna wengine of course wana shida financially, umeona wengine wana shida vibali.
Vibali vipi?
Sasa nakumbuka sisi wenyewe tukifuatilia vibali, nafurahi nilivyoongea na naibu mkurugenzi Ali Mayai, ni maongezi ambayo alifurahisha sana. Ushafahamu, ni kuonesha kwamba tunaenda pazuri. Umeona, kisa nayo pia nadhani pia na personality ya watu waliokuwa katika utendaji kazi inachangia, umeona, kwa sababu hatuwezi kuishtumu ofisi kama ofisi, umeona, watendaji walikuwepo pale kidogo uzito ulikuwepo.
Wakati ya watendaji
Na nakumbuka mwanzo tukifuatilia sisi process yetu ya kusajili kampuni, baadhi ya michezo na nini, ilichukua muda sana. Ilichukua muda sana.
mara nyingi au malalamiko ni mengi sana.
Ilichukua muda, lakini kwenye kusajili academy kidogo alhamdulillah haikukaa sana. Okay, certificate kutoka ilikaa muda, lakini at least officially kujua kwamba you are registered. Kasi kama nilivyokuambia mwanzo, sisi tunataka vitu kila kitu kwa kitaalamu. Kama wewe ni mzazi unakuja, nikwambia sisi ni academy kwa sababu kweli tuna usajili wa academy. Sio kwamba nimeanza kujiita academy, hapana, hatukutaka hivyo, umeona, lakini pole pole tukatafika tu.
Academy. Yeah.
So kikubwa ni support yao.
Yeah.
Kikubwa ni support yao.
Naam, bila shaka unaweza ukawa umeelewa au umesikia japo kwa uchache yale ambayo ameweza kuyaongea meneja wa Sportslink Academy Hadji Degigo kuhusiana na pale ambapo wametoka walipoanzia, lakini pia swala la ugumu wa upatikanaji wa viwanja, na hili limekuwa ni neno kubwa, si kwa kiwanja cha mpira wa miguu tu, hata michezo mingine wamekuwa wakilalamika, kwa sababu leo hii ukizunguka Tanzania ukapata Matpo Complex ambayo ina michezo yote, wanaweza wakacheza volleyball, wanaweza wakacheza table tennis, wanaweza wakacheza karate, wanaweza wakacheza volleyball, handball, hamna. Inabidi ukafanyie mazoezi katika maeneo ambayo hayaendani, na ndio maana timu zetu zinapokwenda nje zinapata tabu kubwa. Jiulize hapo nyumbani, ukitembea Tanzania, wapi kuna swimming pool ya mita 50 ambayo ndio ya kimataifa? Ukiipata moja, naomba uje uniambie hapa studio. Tunaenda kwenye matangazo, tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea. Najua kuna maswali mmejiuliza. Kila mtu ana la kwake ambalo ameweza kuliongea, lakini ukweli uliopo ni kwamba tunajaribu kupiga hatua katika michezo. Watendaji katika nafasi zao nao wana changamoto kutokana na yale ambao wadau wanaojitahidi Saidia katika sekta ya michezo vikwazo ambavyo wanakutana navyo. Lakini leo tunaye ndugu yangu Hadji Degigo ambaye anatoka Sportslink Academy. Sasa swala linakuja Haji, nikiangalia t-shirt yako naona nembo ya Wolverhampton na naamini wenzetu walioendelea, huwezi tu ukaweka nembo ukaivaa hivi hivi bila sababu ya msingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kuua au baada ya jitihada zenu kutokufanikiwa kutokana na changamoto zilizojitokeza kwa vijana wa miaka 17, nini kiliwapeleka sasa kukaa na watoto wa miaka 13?
So yeah, kama nilivyoelezea mwanzo kuhusu watu kukaa kambini na nini, kuja kutafuta fursa, mambo yakawa mengi. Kwa hiyo tukasema bwana, baadaye tukio la mwisho mtoto kwenda Belarusi kashindikanika, tukaona hapa tukiendelea hivi tutafeli, tutakwama. Kwa hiyo tukafunga kambi kwa sababu mwisho siku ilikuwa inatucost hela nyingi kuliko faida yote inayopatikana, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo tukafunga ile kambi na tukaruhusu. So tukachukua mwaka mzima tukitafakari tufanye nini.
2020 hiyo.
2020
Kwa jengo kila kitu zimebakia tu vile vile.
imebaki vile vile. Kwa hiyo tunatafakari kwamba tunarudi vipi. Na kama nilivyosema mambo kwamba miongoni mwa ilikuwa ni ku give up, kusema bana, lakini tukasema bana, sisi mpira ndani ya damu, nafsi inatusuta tu, unapata eh?
Basi tena.
Kwa hiyo tunafanyaje kurudi hivi? Umeona, tukagundua kwamba bana, changamoto lazima ujianalyze, ujitathmini, ulipita wapi na unataka ufike wapi. Kwa hiyo cha kwanza tukagundua kwamba kwanza ni quality ya wachezaji. Sababu hata hao ambao walikuwa wanaenda huko na wengine wanaenda trials pia walikuwa wanarudi. Na sio kwenye kampuni yetu, kampuni zingine wanapeleka tu trials, management zingine, lakini wanarudi. Issue nini? Quality ya mchezaji. Umepata eh? Kwa hiyo kwanza cha kwanza ni quality. Umeona eh? Cha pili kagundua pia kuna uhaba wa youth coaches. Unajua kuna tofauti ya kuwa kocha wa timu ya wakubwa na kocha wa watoto.
Kabisa.
Tanzania makocha wa watoto wachache sana. Wachache sana. Yaani wazidi 5 ambao nafahamu mimi personally. Umeona, wachache sana. Umeona. Kwa hiyo cha kwanza kugundua pia uhaba wa makocha wa aina hiyo. Umeona. Na kama saizi mimi nataka nijenge gari, sina budi kumtafuta Mjapani kwa sababu ndio mabingwa wa hiyo shughuli. Unapata, if I wanna make luxurious car, magari yale ya kujistarehesha, basi Mjerumani, kwa sababu ndio sekta yao.
Yeah. Ndio mwenyewe. Yeah.
Unapata, na ukiongelea mpira, wazungu ndio waliweza kufanya nini? Waingereza ndio waliweza kuformalize mpira, umeona, na kuweka mpira wao katika standard iliyokuwa juu. Umeona. Kwa saizi ni debate tu ya ladha. Mimi napenda pasi, napenda kasi, lakini huwezi kuacha Waingereza nyuma katika debate ya mpira kwamba wao ni magwiji katika hiyo sekta.
Yeah.
Umeona. Kwa hiyo tukasema bwana, hapa cha kwanza ni kutafuta jinsi gani tunapata mtaala wa kufundisha watoto wafikie hiyo level, wakienda huko nje wasirudi. Ndio hapo tukaanza kusaka zile timu kuongea nazo. Ongea na timu nyingi miongoni Southampton, Celtic, Chelsea, Madrid, Barcelona, FC Porto. Umeona, wengi wanaongea nao na nini, lakini sasa shida inakuja ni kwamba maongezi yale hayakusaidii wewe kama kampuni wala haisaidii taifa. Umeona, ni ile makubaliano ambayo kabisa yanamfaidisha mzungu ama mtu wa hizo club, lakini sisi tu unapata tu logo kama hivi, lakini hamna faida yote.
Nzunguka. Yeah.
Kwa hiyo mpaka tukaja kufikana na Wolves tukagundua kwamba tunaendana. Umeona, na hakuna ubishi kwamba ni wakubwa kuliko sisi in so many levels, lakini jinsi mtu unaongea naye anavyokutreat ni kwamba kweli huyu ni partner wangu, anaheshimu na maamuzi yako, anaheshimu idea zako. Ni yule mtu ambaye anakuuliza, ah, sawa, wewe unataka nini? Sisi ndio tunaweza kufanya kila kitu, lakini wewe saizi ulipo kipi kitakufaa? Kwa hiyo mpaka mtu anakuambia hivyo, club kubwa kama hivyo anakuambia okay, sisi saizi wewe kipi kinakufaa, kwanza tuanze na hicho, pole pole tuta build up. Ni mtu ambaye kweli anataka naye uendelee, lakini wengi anakumwagia program zile, umeona, tembea nazo, utajua mwenyewe utafundisha au utawekea kwenye drip uonyeshe, utajua mwenyewe, tembea nazo.
Tembea nazo.
Lakini mtu ambaye anataka uende naye pole pole, tukaona huyu ni club ya kupata naye, umeona. Kwa hiyo kwenye hiyo partnership lengo kubwa ni kwamba kwanza kupata huo mtaala. So we are very keen kuona kwamba wanachofundishwa let's say under 10 na sisi hicho hicho tutafanya nini, tunakipata, umeona.
2000.
Lakini kama nilivyosema kwamba ni wao wako juu zaidi yetu, kwa hiyo ikija ibidi sisi sasa kama wataalamu tuidilute iwafae mazingira yetu, idilute iwafae.
Kutokana na mazingira.
Umeona, huwezi kumpa dozi anapata Cristiano, hoja kumtafuta mchezaji wako wa Mwananyamala unataka kumtia dozi hiyo hiyo kwa sababu anataka kwa Cristiano, utaenda kumuua, utamdumaza.
Yeah.
Umeona. Kwa hiyo cha kwanza ni kusaidia hiyo program, umeona. Lakini sasa kuwa na program afu una watu wa kutafsiri zile program na changamoto. Kama nilivyosema, makocha wale wa youth hakuna ama ni wachache. Umeona. Kwa hiyo cha kwanza ni kupata program zile za kila kategori ambayo tunataka sisi tunazofundisha, lakini walimu wetu wafundishwe kufundisha zile program, wao wenyewe waongezee elimu.
Kwa sababu ukiwa na elimu ni rahisi kuitafsiri ile program na kufundisha watoto katika ufasaha unahitajika. Umeona?
Oh.
Kwa hiyo sisi kila mwezi kuna online classes wanafanya makocha. Umeona? Wanafanya wanafundisha na Wolves.
Na ni hawa kwenye picha hapa kuna baadhi ya picha nimeona.
Ndio.
Nimeona kwanza kuna makocha wa kizungu, lakini pia nimeona ni wenyewe Wolves walikuja hapa, huwa wanakuja.
Ndio. Walikuja, ndio. Huwa wanakuja. Na katika makubaliano ili kwamba waje kwa kila mwaka waje mara moja. Umeona? Kwa hiyo mwaka jana tukawaleta, na kwa sababu ndio kwa mara kwanza, lengo ni kusurvey mazingira yetu. Ndio.
Na kuona umesimamia hapo, lakini kuna picha nyingine nimeona. Kwa hiyo hawa pia ni coaches vijana ambao wako pale.
Wako pale, ndio.
Wamesomea kufundisha watoto tu.
Kufundisha vijana, watoto, na mpaka leo na mwezi huu pia watakuwa na programu yao jinsi ya kufundisha watoto. Kwa hiyo lengo ni kwamba saizi kama ni Patrick kocha watoto, labda saizi shida yako haswa labda ni psychology.
Yeah.
Kwa mwezi huu utaandaa kule, utaambia bana mimi na shida ya psychology, watakufundisha. Labda lengo ni kwamba ni passing ndio hazijakaa kitaalamu, watu hawaelewi somo la passing ama kuna changamoto. Kwa hiyo kuna partner yako kule ambaye anasimamia kategori kama yako, anafanya nini? Anakuelimisha kwamba okay, saizi kama unapitia changamoto basi saizi fanya jaribu hichi, saizi fanya kile, ili kuongezea elimu jinsi gani unaelewa hawa vijana. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo lengo kwa waje hapa kwa waka survey, tukafanya clinic, na hiyo clinic hatukuzuia tu kwamba ni akademi yetu. Tukasema kila mtu ambaye anaweza kujoin in, waje kujoin in, kwa sababu fursa hii sisi tunaamini sio yetu pekee yetu, ni ya watu wote.
Aje.
Umeona ya? Kwa wote wakaja pale, tukapata kuona mambo yanafanyika vipi, na makocha wetu wakapata kufundishwa physically na wale makocha. Tukapenda kutembeleza institution tofauti tofauti kujua changamoto ni nini. Na kama ulivyosema, cha kwanza alichokiona siku ya pili ya clinic, akasema kuna wachezaji kama 6 hapa wanaweza kuja kwenye akademi yetu Wolves.
Wow. Na wachezaji sita wamekaa muda gani kwenye akademi yenu?
Au tumekaa nao mwezi tu. Wakasema wachezaji kama 6 haraka haraka hapa wanaweza kufanya nini? Kuja kule kwenye akademi yetu wakajoin in. Na anashangaza kwa wanasema inashangaza kwamba hakuna viwanja vya kuchezea, hakuna hizi academy nyingi, lakini talent ipo. Wanashangaa sana, yaani kitu inaumiza sana Waingereza. Kwa nini? Yaani wanatamani wao wangekuwa kama sisi in terms of talent.
Wow.
Kwa sababu wao wanabidi mtoto ule afosiwe mapema kufundishwa mpira. Sisi natural, wewe ukichukua kopo umelibetua, umepiga kule hata na uringi.
Control unao mwenyewe. Yeah.
Unapata wao they have to force the kids to do that. Waatilie mkazo. Sisi mtoto hata hujamfanya chochote, wewe unamlisha maharage tu, lakini uwanjani anatesa tu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inashangaza. Umeona? Kwa hiyo katika another opportunity ni hiyo kwamba kuona jinsi gani watoto tunawapa fursa ya kwenda kufanya nini? Ya kwenda huko Uingereza, kuweza nao kujaribu bahati zao, lakini pia kujifunza kwa wenzao, kushiriki na watoto wenzao. Unajua sometimes mtoto anaweza kusema, bwana wale wazungu mimi siwezi, akahisi wazungu kama Mungu.
Yeah.
Lakini akagundua kumbe ni viande kama sisi, vilaza tu kama sisi, akagundua kwamba hakuna watu wa kawaida tu.
Ndio kawaida. Naona mmoja katika picha pale yule one of the coaches wakati amekuja.
Yeah, Ryan, Coach Ryan, yeah, Coach Ryan.
Lion, nimemgundua ni kocha mkubwa sana kwa hiyo.
Ndio. Yeah.
Kwa alifika hapa Tanzania.
Alifika hapa, ni head of football development.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndo anahusika ya kuendeleza mpira. Umeona, na alivyokuja hapa alitusaidia sana kuchanganua jinsi gani tutaendeleza mpira wetu kama taifa. Umeona, mikakati gani tuifanye ku make sure kwamba ndani ya miaka 5 tunafika katika level ambayo tunaifikia.
Wow.
Yeah.
Na ukimwangalia ni kwa wengi wataenda kumgoogle wanaweza wakaelewa ni kocha mwenye CV ya namna gani na kwa nini mfumo ule ambao walikuwa nao Wolverhampton katika misimu ambayo wamepanda wamerudi kwenye Premier League umekuwa ukifanya kazi, lakini pia na academy yao ni moja kati ya academy ambazo zinazungumziwa kuwa na ubora sana.
Ndio. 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 Ndio kabisa.
Rais wa TFF Wallace Karia ni mmoja wa muumini sana wa soka la watoto.
Ndio.
Vipi, alishafika huko kwenu?
Alifika mwanzo tulikuwa na ile kambi, alishakufika, na kaona na akatupongeza na alitusaidia katika na kuonyesha ushirikiano, lakini bahati mbaya shortly after ndo tukafunga.
Okay.
Lakini tangu tuingie partnership na Wolves bado hatujapata wasaa kukutana naye na kumueleza jambo letu kwamba ni hivi na tuna malengo haya na haya. Hopefully soon tutapata huo wasaa kuongea naye. Na kama unavyosema ni mtu ambaye anapenda vijana na mpira kukuzwa, nadhani ni jambo atafurahia sana. Kwa hiyo ni it's a matter of time mpaka tuweze kukutana naye na kuweza kudiscuss makubwa kuhusu taifa.
Okay, kuna barua hapa, labda niangalie.
Ndio.
Unaweza ukashangaa pia, lakini nimeipata, imeingia
Mdokozi sana. Kweli ulifanya research yako.
kwenye page yao.
Ndio, ndio.
Nikiangalia hii barua, Inaelezea wazi huu ni mwaliko, na uwezekani au ni ngumu kwa mwaliko kama huu ukawa unakuja kwenu bila Wolverhampton au partners wenu kufahamu ule uwezo ambao mko nao.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Lakini katika kitu, mimi nimecheza basketball kwa muda mrefu na ni mmoja kati ya vijana ambao miaka kadhaa na 1995 nilipata fursa kama hii ya kwenda Marekani kwa ajili ya basketball katika umri mdogo, nadhani by age of 14 then, kwa fursa kama hii.
Ndio. Yeah. Safi sana.
Lakini changamoto ambayo inajitokeza katika fursa kama hizi ni kwamba unapewa mwaliko na wanaweza wakakuhost kule, lakini unachotakiwa wewe kuwa na return ticket.
Ndio. Yeah, ndio.
Na mwaliko huu nikiuangalia unaonyesha ni mwezi wa 5. Mwaliko umewafikia kweli?
Mafikiri.
Watu wangapi ambao wanatakiwa kwenda? Na nyinyi kama nyinyi taasisi mnaweza kuafford kupeleka watoto 20?
Ndio. Ya, watoto wabidi waende 20, staff watano wabidi waende kwa watoto watu 25.
Ndio
Yeah. Sisi akademi yetu watu wanajiunga kwa njia mbili. Kuna wale wanajiunga kwa sababu mzazi anaweza kulipia, na wale ambao sisi tunaenda kuzurura na kuscout watoto. Yeah.
the most talented,
Most talented, yeah. So unakuta kama wao tunapeleka wote ni watoto wa hawana uwezo.
wenye uwezo. Okay.
Umeona, ni watoto wote hawana uwezo. Mtoto wa mama mboga, mtoto wa dereva daladala, mtoto sijui dereva bodaboda, hawana uwezo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo issue ya kumwambia kwamba atafute ticket na passport imekuwa changamoto. Umeona? Kwa hiyo mpaka saa hizi unajikuta kwamba safari inawadia, lakini bado hizo return ticket za watoto kwenda na kurudi bado sio nini, hazijapatikana. Umeona? Na tarehe 25 Mei sio mbali. Na nakumbuka, na baada hapo pia kuna issue ya kuprocess visa. Umeona? Visa ni malipo yake na ni makubwa tu.
Ambayo ina malipo yake pia. Yeah.
Umeona? Alafu bora ingekuwa mtu mmoja anasema, lakini ukawa 20 kipengele inakuwa kikubwa zaidi. Umeona? Kwa mpaka hapo sisi tumekwama na ni changamoto kwetu.
Yeah, well, Nasor partner wako, mmiliki ambao uko naye pale.
Ndio. Ndio.
Nasor najua amepigana sana katika muda mrefu.
Ndio. Amepigana sana. Amepigana sana.
Nasema kwamba mfanyabiashara anaweza akawa na uwezo wa tiketi zake mbili tatu, lakini ni njia gani, labda kwanza nianzie kwa hapo kwako, ambao unahisi inaweza ikawapa fursa hawa vijana, na ni fursa gani ambayo itapatikana iwapo watafanikiwa kwenda kule Uingereza kwenye mafunzo, yanalenga nini na wanakutana na timu gani huko katika hayo mafunzo?
Ya, kwanza mafunzo ni elite, yale ya level ya juu kabisa, umeona, na watafundishwa na makocha wao wa level ya juu kabisa, kwa sababu mpira una level tatu. Kuna elite level ya juu, katikati ambayo ni development ya uendelezaji, afu na recreation ambayo tu ya kujifurahisha, umeona. Kwa wataenda katika elite camp, umeona, huko watakutana na vitu vya sports science na nini katika ubora wake, si ndio? Lakini baada hapo wataweza kupata friendly matches, yeah. Na katika klabu ambao saizi wanaelekea kuconfirm ni Nottingham Forest, umeona, lakini pia watacheza na Wolves wenyewe, lakini pia watajaribu kutaona timu ambazo ziko karibu na ukanda ule wa Wolves kama kuna Arsenal, Tottenham, umeona, waweze kupata zile friendly, kwa sababu ukiweza kuexpose wachezaji wako mapema, the more ile pressure wanaizoea, the more na chengine pia kuonekana, kwa sababu mtu kwenda Wolves lengo ni uende wafanye training camp, wafurahishwe, wawili watatu wabaki, ushafahamu.
Wow. Ndio.
Lakini baada ya wawili watatu kubaki, unashangaa kwenye friendly match nyingine Arsenal akavutiwa. Umeona hiyo friendly match unacheza, unashangaa naye Nottingham Forest akasema, ah, huyu kijana sisi tutabaki naye. Kwa hiyo lengo waende wabaki wawili watatu, lakini unashangaa trip imeenda wabaki hata sita.
Yeah.
Umeona, na hata kama ikatokea situation kwamba umeenda hawajabaki, the fact kwamba tayari tumeweka impression nzuri inakuwa ni a matter of kupigana simu. Kwa saizi kama saizi wazungu kidogo wako very skeptical kwamba wanaamini hatuwezi kufika level yao, hatuna wachezaji wa kiasi hicho kuwasumbua. Kwa hiyo si lengo na vijana tunawaandaa haswa ili wakaenda kule wa demonstrate kwamba Afrika kuna, especially East Africa, Tanzania kuna ni sehemu ya kuangaliwa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo katika fursa kubwa ni hiyo kwamba kuna uwezekano mkubwa wachezaji hao wakaenda na kufanya nini? Wakaskautiwa na kabaki katika hizo academy. Kama wenyewe waliweza kuja wakasema hapa kwa haraka haraka tu kuna watu waweza kuja. Sasa hizi tuna miezi nao mingapi tumeendeleza? Hapo mwezi mmoja tumeendeleza, mwezi mmoja tunakwambia hapa kuna jambo. Sasa hizi tumekaa nao muda mrefu wote huu. Kwa hiyo tunatumaini kwamba tukienda kweli hao wawili watatu waliosema watabaki kweli fanya nini?
Yeah.
Wabaki, wabaki.
Wanasubiri.
Na hopefully na hizo mechi friendlies ambazo zipata na clubs zingine za karibu pale, iweze pia nao kuwa chachu na wasema kwamba East Africa kuna jambo na sisi twende. Leo ni Wolves, lakini mwingine anaweza akaleta club nyingine, kwa sababu sio issue kushindana, issue wote sisi ku expose Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo unashangaa leo mtu kasaini na Nottingham Forest, au mdau mwingine akasaini na club nyingine, mwisho siku East Africa tunapata kutoa wachezaji wetu.
Na katika hilo sasa, unajua mimi huwa napenda kutofautisha sana, na ndio maana huwa situmii neno mwalimu, nakosolewaga sana, lakini mimi naamini kuna coaches ambao wana shughuli yao, walimu wana shughuli yao.
Ndio.
Sana coaches ambao wanakwenda huko, wao watakuwa na program gani wapo huko?
Yeah, so at the same time watoto wanafundishwa na hao watakuwa wanafundishwa, na sio tu hivyo, watakuwa wanaachiwa. So wale makocha wa Wolves watakuwa na group letu wanafundisha wale watoto, lakini makocha nao watakuwa na group ya watoto wa Wolves. Kwa kama wewe ni kocha Patrick, utapewa kundi la Wolves. Kama wale kwenye academy yetu tulikuwa tunafundisha under 11, kwa hiyo utaenda kule utapewa under 11 ya Wolves pamoja na kocha wao mkuu. Kwa hiyo utakuwa nao pale na kufundisha jinsi gani anapanga program zake, vitu gani anavizingatia, una dukuduku gani, una swali gani. Kwa hiyo zile wiki mbili zote tuko kule, makocha wanapata kujifunza taaluma yao na wanafunzi wanapata kujifunza taaluma yao. Kwa hiyo tukirudi huku ni mwendelezo tu, na hii ni issue tu, muda unazidi kwenda taaluma inazidi kuwa, na kama nimekwambia bado wana online classes pia wanajifunza online.
Okay.
Kwa hiyo kule ukienda ni physically tu kupolish vitu ambavyo saizi wanajifunza online.
Kwa hiyo sasa tukihesabu kufika tarehe 25 sio mbali sana.
Ndio, ndio.
Maandalizi of course ya uwanjani bado mnaendelea nayo, lakini huku sasa katika upatikanaji wa kitu cha muhimu zaidi na ile miundombinu ya kuweza kusafiri, ukiondoa tiketi, wapi kwingine ambapo kumekwama?
Ndio, ndio, ndio. Kuna issue ya tickets, alafu vijana wote wanahitaji passport na visa zao. Yeah, hii ni kipengele kikubwa. Yeah. Lakini pia kufika kule pia kuna issue ya accommodation. Yeah, kwa sababu lazima waseme wafikie, umeona, uzuri program ndio hizo tunapewa bure, hizo training camp tunapewa bure, hopefully najaribu kupambana waweze kukutana na wachezaji kwa sababu naamini itawa inspire watoto. Umeona Adama Traore, Ruben Neves, Moutinho, sasa mimi nataka kuwa kama yeye, ushafahamu eh? Na pia Pondes pia alikuja, Pondes alikuja hapa, alikuja kupanda Kilimanjaro, umeona.
Okay.
Kwa kukutana watoto wetu kukutana na wachezaji wakubwa kama wale inamuinspire kwamba hata mimi naweza natamania kufika katika hiyo level. Of course kuna stadium tour watapata, umeona, na kikubwa pia haswa ni wao kupata kuangalia mechi moja ya Premier League. Kwa sababu ili uvisualize inabidi uone, uwe pale.
Nataka kuwa pale.
Kwa hiyo aingie stadium pale, aangalie jinsi gani ile atmosphere watu wanavyoshangilia, wachezaji wanavyoingia, imuinspire. Akitoka pale akirudi huko anapambana, sasa mimi nataka jina langu liimbwe kama alivyokuwa anaimbwa Rooney, kama alivyokuwa anaimba Van Nistelrooy, aimbwa sijui nani, ushafahamu, yeah. Kwa hiyo katika vipengele ambavyo tunakwama ni hiyo accommodation, ticket zao kwenda na kurudi, umeona, na kikubwa hiyo, na chakula chao. Yeah.
Safi kabisa. Naam, bado tupo ndani ya Wednesday Night Live na hapa tunaongelea maendeleo ya michezo na safari ambao vijana 20 wa Kitanzania wanatakiwa kwenda nchini Uingereza, ukiwa ni mwaliko wa timu ya Premier League Wolverhampton katika kuendeleza na kukuza vipaji katika umri mdogo. Hawa ni wale wenye umri wa miaka 13, na kama watakwenda kwenye safari hiyo wakifanikiwa, akademi nyingi ambazo ziko hapo zinaweza zikawa zimeona fursa ya kuchukua vijana hao. Tunaenda katika matangazo mafupi, tutarejea. Naam, tumerejea tukiwa katika ngwe ya mwisho ya Wednesday Night Live. Bila shaka umejifunza na umeweza kuelewa japo kwa uchache kuhusiana na yale ambayo Sportslink Academy wanayafanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Tanzania, hususan katika mchezo wa mpira wa miguu. Haji, ukiwa kama manager, nafahamu kwamba hiki hakiji hivi hivi, mmekaa na mkafikia yote haya.
Ndio. Ndio.
Naso mwenzako, vision yake sasa hivi ni nini?
Ndio. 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 Plan haswa kwenye vision board yetu, plan ni achievement tuzipata ndani ya miaka 7. Kwa sababu hii mikakati yote ni ya miaka 7, yeah.
Okay.
Na miaka 7 kwa sababu tu changamoto za kifedha, lakini ingeweza kuwa miaka 5, yeah. Ndio maana tumeanza hawa na under 13s Na sio kwamba hatuna watu wengine, si tunao under 11, tunao under 8 wapo, under 5 wapo, ushafahamu eh?
Wow.
Kuna under 15, under 17 zote wapo, lakini project hasa ni yao under 13, kwa sababu in 4 years hawa ndo hao miaka 18, 19.
Okay.
Kwa nataka kwamba in 4 years wao watu wako wapi? Umeona? Kwa hiyo saizi hapa tunaweza tukaseleleka na brand ya Wolves, watu wakatufurahia, lakini najua taifa baadaye itatuuliza, nyinyi mlikuwa na hii brand ya Wolves, mlifanya nini? Nani alitoka katika kituo chenu?
Yeah.
Mafanikio ni yapi? Umpata eh? Aha. Kwa hiyo plan ni in 7 years ku ensure kwamba hawa vijana in 4 years tayari wafika under 18, under 19. Kwa hiyo baada hapo ni kwamba wakifika hiyo stage wote hawa 20 tulikuwa nao ni wote ambao wanafanya nini? Wanapata fursa either kuwa wachezaji, wamerudi kuwa walimu, wamerudi kuwa investors katika biashara ya mpira, lakini tuna ensure kwamba wameingia katika sports science na nini vitu kama hivyo, yeah. Na in 7 years plan, Bwana Nasoro ule ndo chezi mpira kabisa katika watu wachezi mpira ambao nimekutana nao, and I'm glad yeye ni partner yangu katika hili swala na tutafanya kazi pamoja, kwa sababu wote tumejikuta katika same wavelength mentality, tuko sawa, tunafikiria makubwa zaidi, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo in 7 years plan ni kujenga sports complex, ushafahamu, sehemu ambayo kwa sababu mpaka lini tunalalamika issue ya viwanja?
Yeah.
Kwa lazima ndio msha identify shida, kwa hiyo mnafanyaje kuitatua shida, umeona, yeah. Kwa in 7 years tunataka kwamba tuwe na sports complex yetu, na sio tu hivyo, tuweze kufundisha watoto kuanzia kindergarten mpaka at least primary kwa hiyo miaka 7, lakini baadaye tuta develop mpaka high school ipatikane, hopefully kama itawezekana hata university, why not?
Yeah.
Ili mtu akifika pale akiingia mule ndani, kwa sababu kwa saizi changamoto kubwa hasa unakuta kwamba especially na watoto wangu wa under 13, yeah, unakuta mazoezi yanaanza 4:30, lakini 4:30 iko shuleni bado, anatoka 5, ambao tunashindana nao wazungu English medium Cambridge hao saa 9 shule imeisha, saa 8 shule imeisha, saa 9 iko nyumbani.
Yeah. Saa 8 imeshakwisha. Yeah.
Sisi ambao tunashindana nao wao masaa machache tu shuleni ishaisha, sisi mpaka saa 12, Patrick,
Na bado mpaka kufika kwenye complex hapo ni shughuli.
ni shughuli, mpaka fika uwanjani ni shughuli. Kwa hiyo unakuta wengi inabidi tuandike barua, umeona, mashuleni kule kwamba mtoto mruhusu, walimu wengine wanakuelewa, wengine anaona unamvuruga, ushafahamu eh? Kwa hiyo ili kutatua hilo, ukiwa na sehemu yako na shule yako pale pale, unajua kabisa unapanga programu yako bwana, shule itaanza saa 1 mpaka saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi atakuwa mpirani. Huyu ana ratiba hii, huyu ana ratiba hii, inakuwa rahisi. Kwa hiyo vision hasa ilikuwa ni hivyo, lakini pia ni kujenga a huge network, kwa sababu success ya mpira ni wangapi unawatoa. Naweza nikawa na bonge la academy, bonge la facility, lakini watu hawatoki. Upata haisaidii chochote, haisaidii.
Wanaishi hapo hapo.
Unaishia hapo msai au tuendelee, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo lengo ni kujenga a huge network of scouts and agents and clubs. Umeona? Shakuwa nao hii, tuna uhakika kwamba mtoto wetu akitoka hapa ana sehemu ya kwenda. Kwa sababu wengi ndio changamoto, kwa sababu ndio mwanzo Tanzania, ndio academy nyingi mtu afika 17 anarudi mtaani. Sio kwamba hizo academy zinataka wafikie huko, lakini ndio changamoto system iliyokuwa sasa hizi. Lakini sisi tunataka kwamba in 7 years tuna complex yetu, tuna this vast connection ya scouts na agent. Kwa hiyo tunajua kwamba mtu akitoka hapa safari yake ni hapa, na mapema tu unamwambia mtoto kwamba kwa jinsi tunavyokuelekea kutoboa kimpira kidogo inaweza kuwa changamoto.
Imekuja.
Kwa nini usiingie katika sports science? Kwa nini usiingie katika management? Kwa nini usiingie katika coaching? Kwa nini usiingie katika business side of football? Kwa nini usiwe referee, usiwe hichi? Kwa sababu football ina vitu vingi sana. Kwa hiyo 7 years kwenye drawing board, that's how we see ourselves. Na lengo ni kusafiri nchi mbalimbali, kutembelea klabu mbalimbali, kusaka hizi connection na hizi network, ili kweli tukwambia kwamba tuletee mtu kijana wako utamtoa, sio siasa.
Iwe ni ukweli.
Ni ukweli huo, au yaani wewe mwenyewe unajua bwana, mimi nikienda sports science nimetoka, labda nizingue mwenyewe. Ndio tunataka hivyo, tunataka hivyo. Na so not only for Tanzania lakini for East Africa iwe hub. Waache kuangalia wa Nigeria, waache kuangalia wa Morocco huko Cameroon. Kwani sisi hatuna miguu miwili? Upata tunayo na tunaweza kufika huko, lakini we have to have mikakati, lazima tuwe nayo mikakati, tuwe deliberate, tukusudie. Unajua tusiache tu bahati mbaya itokee kwa bahati mbaya, tukusudie kufika huko, na sisi tumekusudia.
Hivi kwa mfumo, ili swali nimekuwa nauliza coaches wengi sana.
Ndio. Ndio.
Kila nchi ina mfumo na nchi zinaamua tuwe na mfumo, kama tunataka tucheze soka la Brazil, tucheze soka la Ujerumani, tucheze soka la Uingereza.
Ndio. Ndio.
Tanzania nimezaliwa, nimekulia, sijui mfumo ambao tunao. Kwa hiyo nakuja hapo kwako sasa hivi, sikupigi kama meneja kwenye engo ya ukocha na hayo uliyosoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunapata tabu. Tumeangalia national team jana, watu wanatoka maeneo mbalimbali, wengine pia wamepata exposure, wako nje ya nchi, lakini unagundua kwamba kuna utofauti mfumo.
Ndio. Ndio.
ambao wachezaji wanacheza ni vigumu kumwelewa huyu anacheza wapi, nizibe wapi, nifanye nini.
Nataka nini ndio.
Mfumo wetu hautaki kuanza huku kama wanavyofanya La Masia na academy nyingine, kuwe na nani moja, mfumo mmoja nchi nzima ambao unapelekwa kwenye academy kwa tunataka kwenda kwenye mfumo huu.
Ndio, unachoongea inaitwa football philosophy, na kama taifa lazima tuwe na philosophy yetu, na kwa sasa bado haijawa established.
Yeah.
Nadhani kwenye mikakati, nadhani ndio washalifikiria hilo jambo, kwa sababu kama itakuwa haijafikiriwa tunajidhulumu, tunajichelewesha. Hivi vingine vyote tutakuwa tu siasa na haina maana. Ushafahamu? Kwa cha kwanza ni ku build philosophy, na bora itengenezwe saizi mapema, kwa sababu saizi tuko katika sehemu ya bora elimu, sio elimu bora. Kwa hivyo academy vya uchora chora na academy na training center saizi tayari mapema waanze kupata nini, what is a philosophy as a taifa. Saizi mimi sihitaji wachezaji fulani wavae jezi yao taifa kujua ni mchezo wao. Waingereza tukiweka uwanjani saizi uwanja taifa pale, wavae jezi zile za Paris match, sijui mechi za Kariakoo zile, bila chochote kuangalia, unajua Waingereza.
Yeah. Yeah.
Wakija Wahispaniola bila hata jezi zao, unajua Wahispaniola, kwa sababu kuna type of football inafundishwa. So as a nation lazima tuwe na that, ili hiyo philosophy iwe translated katika huku grassroots, ili mwalimu wa taifa akija anajua kabisa mchezaji wetu namchukua Kitanzania anaweza kucheza kwenye philosophy hii.
Yeah.
Hatubatishi na watu hawajui kazi gani ngumu kuwa mwalimu wa kocha taifa. Hawa vijana unapewa una siku 5 tu. Siku 5 unafundisha nini, Patrick?
Hamna kitu.
Unafundisha nini wakati hiyo siku 5 hiyo kaitwa kwenye ndege kashalewa kwanza. Anafika tayari kwa vyombo. Anafika pale ana mazongo yake ya familia, sijui nini, watu hela, sijui ni changamoto nyingi anazo.
Yeah.
Alafu ufike pale umfundisha nini huyo kijana? Kaso kumuonea bure tu. Napo mtazomea mtu fulani anazingua, lakini hujui behind the scene mambo ni ngapi. Umeona? Lakini tukiwa na hii philosophy inasaidia kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu unajua kabisa katika philosophy yetu mtu fulani na fulani ana fit in. Na that's the best kuanzia kwenye grassroots. Na sio grassroots pia katika vilabu. Ndio maana klabu ya Tottenham na ukichukua na klabu ya Sevilla, even though ni clubs, lakini bado wanacheza mpira wa Kiingereza.
Kiingereza, yeah.
Ushaona?
Yeah.
Ndio Sevilla ni club lakini inacheza mpira wa Kihispaniola ambayo ina translate na national philosophy yao.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sisi tukiwa na hiyo kwanza itatusaidia katika sehemu kubwa sana. Na chengine katika hiyo sehemu unaendelea, sisi hatuwezi ndio taka kudevelop wachezaji, lakini hatuwezi kuwa vinara katika kila sekta. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tuamue kwamba dunia ikitaka fullbacks ije Tanzania. Hiyo inakuwa kazi rahisi kama taifa kuliko kusema kwamba sisi kwa pamoja tunaendeleza tu
Kila sehemu tuna mchezaji
kila sehemu. Hauwezi kuwa kila sehemu. Ndio saizi wewe ukitaka una timu yako unataka kuanzishe, umeona Afrika hiyo unataka kuanzisha timu yako, unasema na mimi nataka striker. Unajua kabisa striker nimtolee wapi?
huko.
Jitu limekaa pale, mbona mimi nataka kipa.
Wapi pa kumtoa? Yeah.
Unaenda Ufaransa huko, unaenda sijui wapi, unajua kwenye Egypt, unajua kabisa huko kipa sikosi.
Kaskazini huko Egypt, Morocco. Yeah.
Nitaka midfielder kisheti pale, anagawa tu. Unajua uende wapi? Sasa sisi Tanzania tunataka tuwe wapi? Na sisi uzuri tuna partnership na Wolves ni mpira wa Kiingereza.
Yeah.
Na sasa hizi mpira wa Kiingereza ni kasi. Kasi wana appreciate sana fullback akiwa na uwezo wa kupanda na kushuka. Na wako na Kyle Walker, kuna nani?
Kina Trent hapa.
Trent wanasifika. Wanatajwa majina kuliko hata mastrika wenyewe kwa sababu kwa kazi kubwa wanafanya. Kwa sisi kama taifa tukajiwekea kwamba ili na sisi tukapitalize katika huo mfumo. Tanzania sisi tuna develop nini? Fullbacks. Kwa sababu kasi hiyo tunayo labda. Na fullbacks haihitaji watu mijitu mikubwa.
Wapo.
Sisi wote vimbilikimo. Tanzania uba yetu wachezaji ya kawaida tu average.
Mili yetu. Yeah.
Kwa hiyo ni position ambayo inahitaji average anatomy ya mchezaji.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tukiweza kusema kwamba sisi bana kama taifa philosophy ni hii na sisi Tanzania tujulikane, fullbacks ni bongo. Kwa hiyo kama taifa tutakuwa tumejikomboa katika hali kubwa sana na kujiweka katika tathnia na katika nani macho ya wadau wa mpira huko duniani.
Yeah.
Ndio.
Naam, bila shaka tumepata wasaha mzuri kabisa na tumeweza kukaa hapa pamoja na meneja, kocha, lakini pia shareholder wa Sportslink Academy ambaye ameweza kutueleza kile ambacho wanakipitia.
Ndio. Ndio.
Na nikushukuru na Naso kwa amena Haji kwa kufika hapa, kwa sababu hii inaweza pia ikawa inafungua katika hizi academy zetu nini ambacho kinafanyika na changamoto ambazo zipo na jinsi gani ambavyo unaweza kukabiliana nazo wakati unangojea mambo mazuri yaje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tunaendelea kuwaombea kwamba muweze kupata tiketi zote 20 ili waweze kwenda.
Shukran.
Lakini kama kuna mtu anataka kuwachangia nyie au kuja kutoa hizo tiketi, anawapata wapi?
Ndio.
Kwanza ofisi zetu zipo Tanzanite Park, ghorofa ya 12, Tanzanite Park karibu na Victoria karibu na stendi ya Makumbusho.
Hapa Victoria. Okay.
Kwa hiyo pale ghorofa 12 utapata, tuko pale ofisi zetu. Lakini pia kuna mawasiliano, namba za simu ambayo 06 26 75 8961. Kwa hiyo hizo namba akipiga moja kwa moja atapata mtu wa kuongea naye. Lakini pia kuna website yetu www.sportslinkacademy.com. Akifika pale atapata email ya kampuni, namba ya kampuni, umeona. Lakini kama wengine ambao wanataka atume email pia kuna inquiry@sportslinkacademy.com. Pia akiingia pale anaweza akatuma email na akatupata. Kwa hiyo physically na socially anaweza kwenye social media anaweza kutupata katika namna hiyo.
Safi. Basi hivyo mlivyo ambavyo tunakamilisha kipindi hiki kwa siku ya leo, na kubwa ilikuwa ni kuangalia fursa hiyo ambayo imepatikana. Najua bado unajiuliza, lakini mkurugenzi wa ufundi, mtu mkubwa sana katika soka la Uingereza na anasimamia timu ya Wolverhampton, ameshafika hapa nchini pamoja na makocha wake wengi, na wakaona fursa ya vijana wenye umri chini ya miaka 13 kuweza kwenda huko kujaribiwa, na iwapo watafanikiwa watabakia katika akademi tofauti ambazo zitakuwa katika mashindano hayo. Kwa leo hatuna la ziada, niwatakie uangalizi mwema wa vipindi vijavyo.